السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tuendelea na darsa letu la hadith katika kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Na bado tupo katika mlango wa 7, babun fil yaqini wat tawakkul, hadithi ya pili katika mlango. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya 74 na hadithi ya pili ni hadithi ya 75. Alhadithu thani an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu a'udhu Allahumma inni a'udhu bi'izzatik la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafzu Muslimin wa ikhtasarahu al-Bukhari. Ma muttafaqun alayhi ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Hadithi amepokea Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kama alivyopokea hadithi iliyotangulia, uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani wan-nabiyya laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun 'azimun. Al-hadith. Na hadithi hii pia ni hadithi ameipokea Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala an. Na jana tulikuwa tukielezea kwamba Ibn Abbas ni ahadul abadila al-arba, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum, kulluhum sahabiyun wa aba'uhum sahabiyun. Hadithi hii anaipokea tena kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema kana yaqulu, Mtume alikuwa anasema Allahumma laka aslamtu, ewe Allah kwako wewe nimejisalimisha, ay laka istaslamtu, kwako wewe nimejisalimisha, kwako wewe nimejisalimisha, kwako wewe nimerejea, nimerejesha kila kitu, yani nimejisalimisha kwenye hukumu yako, kadhalika pia ninanyenyekea katika amri zako. Na katika listislam ni kule Muislamu kuikirisha nafsi yake na kutamka kwa ulimi wake shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kwamba unakiri kwa moyo wa kwamba Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma laka aslamtu. Na ahlul lugha wanapokuwa wanatanguliza maamul kwenye amil, yadullu ala al-ikhtisas. Ilikuwa Allahumma aslamtu lak, lakini imekuja Allahumma laka aslamtu, bimaana ninahusisha kitendo changu cha kunyenyekea kwako wewe na kitendo changu cha kujisalimisha kwako wewe kinyume na asiyekuwa wewe. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu, kisha kwako wewe Allah nimeamini, kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala nimeamini, bimaana simuamini asiyekuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wala simuamini pamoja na wewe Allah subhanahu wa ta'ala mtu mwingine. Wa alaika tawakkaltu, wa hadha huwa mahallu shahid katika mlango babun fil yaqini wa tawakkul. Wa alaika tawakkaltu, yani fawwadtu umuri kulliha ilaik, kwamba nimeyaegemeza mambo yangu yote kwako wewe. Tawakkaltu bimaana fawwadtu umuri kulliha ilaik, nimeegemeza mambo yangu yote kwako wewe. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nimeelekeza ibada zangu na taa yangu. Wa ilaika anabt, yani kwako wewe ndiyo nimerejea, yani kurejea kwa kuelekeza ibada zangu na taa yangu, na nimepuuza kila asiyekuwa wewe katika ibada na kutii, katika kuabudu na kutii. Wa anibu ila Allahi wa aslimu lahu, rejeeni kwa Allah katika ibada na mjisalimishe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabika khasamtu, na kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ninapambana na ninatetea, ninapambana kwa kutoa hoja kuonyesha kwamba wewe ndiye ambaye unastahiki kuabudiwa. Kadhalika pia ninatetea kuonyesha ya kwamba wewe ndio unastahiki kuabudiwa, na ikibidi kupigana kwa upanga kwa ajili ya kutetea hujja hizi, basi ninawapiga na kuwaua maadui zako kwa kupitia upanga na kupitia silaha. Kwa hiyo uqatilu a'daaka bilhujaji walbayan wasuyufi wassinan, ninafanya husuma kupigana na maadui zako kwa hoja na ubainifu na kwa mapanga na visu. Kisha akasema Allahumma inni a'udhu bi'izzatik. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu izza ni sifatu min sifatihi subhanahu wa ta'ala aljalila, ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa tukufu, ambazo sifa hii ya al-izza mushtaqatun min ismihi al-aziz, inatokana na jina lake Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz, inatokana na jina lake Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz. Wazi? Na neno izza inakuwa na maana tatu, inakuwa na maana tatu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna izzatul quwwati wal qudra, izza ya nguvu Na uwezo. Kwa hiyo ikiwa ni izza ya nguvu na uwezo, kauli ya Mtume Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, ai unamaanisha ya kwamba Allah, hakika mimi najikinga kwa nguvu zako na uwezo wako. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni ana nguvu kuliko yoyote katika viumbe wake na hakuna mwenye nguvu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo mkubwa kuliko viumbe wake na hakuna mwenye uwezo mkubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muradi mwingine wa izza hapa uliokusudiwa ni izzatul imtina. Izzatul imtina, ile izza ya kuzuia, kwamba Allah ndiye anayeweza kuzuia baya la aina yoyote lisimpate kiumbe wake. Kwa ukisema a'udhu bi'izzatika, kwamba ninajikinga kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia zile nguvu zako za kuzuia, ule uwezo wako wa kuzuia mabaya yasimpate yeyote katika viumbe wako. Sababu wakati mwingine unafikia sehemu unahitajia ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala azuie wabaya na mabaya yote ambayo ungehisi yangeweza kukupata. Halafu kuna izzatul qahr wal ghalaba, izza ya ushindi. Najikinga kwenye izza yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi najikinga kwenye ile nguvu yako ya ushindi, kwamba hakuna kitakachonishinda baada ya kuwa nimetafuta msaada wa ushindi kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye nguvu zilizotimia kwa mazingatio yote matatu ambayo tumesema ni alquwwatu walqudra walimtinaa walqahru walghalaba. Wazi ya jamaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amejikinga kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah zilizokuwa kamili. Hili linatufundisha ya kwamba yeyote atakayetaka izza, atakayetaka ushindi na utukufu na nguvu na uwezo, basi atafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, kwamba yeyote aliyekuwa anataka ushindi, sawa, yeyote aliyekuwa anataka uwezo wa kufanya jambo, yeyote aliyekuwa anataka nguvu ya utekelezaji wa jambo, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna yote hayo. Kwa hiyo huwezi kupata ushindi isipokuwa baada ya kumwamini Allah, kadhalika baada ya kunyenyekea kwa Allah, na kadhalika baada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio mahalu shahid, kwamba ukiwa katika matatizo, katika dhiki, katika mambo ambayo huna jinsi ya kuweza kutoka katika jambo lile au mambo yale, basi unatakiwa umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kwa Allah na mtume wake ndiyo kuna izza, na kwa waumini, lakini wanafiki hawafahamu. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, la ilaha illa ant, la ilaha illa ant antudillani. Mtume alayhi salatu wassalam akaunganisha isti'adha na kalimatu tauhid, la ilaha illa ant, ay la maabuda bihaqqin illa ant, hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Na hii ni katika kufanya mubalagha wa kuhakikisha ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, sababu yote haya yanahakikisha ubudiyya. Na baada ya kusema yote haya akaja akaleta kalimatu tauhid, la ilaha illa ant, antudillani, yani usinipoteze, antughwiyani, usinipoteze.
Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa umeniongoza, baada ya kuwa umeniongoza. Maanake mtu anaweza akawa Muislamu na akawa na hidayah, lakini akapatwa na jambo litakalomsibu likamteteresha likamtoa katika njia. Lile jambo likawa ni sababu ya kutoka katika njia ya haki na njia ya sawasawa. Kwa baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubakishe katika mwongozo wa sawasawa na kujikinga kwake yeye kupitia moja katika sifa zake, umeelewana eh? Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuleta kalimatu tauhid, la ilaha illa anta antudhillani, kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala ninakuomba usinipoteze baada ya kuwa umeniongoza. Nimetangulia tawassulati nyingi sana. Tangulia tawassulati nyingi sana ambazo zote hizo zilikuwa zinamtengeneza huyo mwanadamu. Zote hizi alikuwa anazitanguliza mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala aipokee au ayapokee maombi yake. Allahumma laka aslamt wa bika amant wa alayka tawakkalt wa ilayka anabt wa bika khasamt. Zote haya yote ni matendo mazuri. Atawassul bil amali salih, kutawassal kwa matendo yaliyokuwa mema. Bika khasamt, Allahumma inni a'udhu bik izzatik la ilaha illa ant an tudillani. Hapa ndiyo malengo ya huyu mwanadamu ya Mtume alayhi salatu wassalam, kutanguliza yote katika aliyoyatanguliza ndani ya matendo yaliyokuwa mazuri. Kisha akasema antal hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Antal hayyu alladhi la yamut, wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayyu. Al-hayyu. Al-hayyu ni moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kusema kumuita Allah kwa jina hilo, Mtume sallallahu akaweka taukidi al-hayyu alladhi la yamut, kwa sababu jina hili na sifa hii ya al-hayatu anachangia Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake, kwamba Allah ni al-hayyu, lakini pia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala amevipa Allah viumbe vyake sifa ya nini? Ya al-haya. Lakini tofauti ya uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala na uhai wa viumbe wake, kwamba uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala hauna kifo, hauna mwisho. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Al-hayyu al-qayyum, anta al-hayyu alladhi la yamut. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayyu ambaye haufi. Wal jinnu wal insu yamutun, na majini na wanadamu wanakufa. Allah subhanahu wa ta'ala ana uhai uliokamilika ambao hauna mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala, uhai ni sifa katika sifa zilizolazimiana na dhati yake. Uhai ni sifa katika sifa zilizolazimiana na dhati yake, ambayo uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kaeleza la ta'khudhuhu sinatun. Ama uhai wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu unachukuliwa na usingizi. Hakuna mwanadamu ambaye ataishi katika uhai wake akakosa kulala, bali katika ukamilifu wa mwanadamu na uzima wake ni kupata usingizi, ambapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo la sura hiyo halipo. Kwa hiyo anta alhayyu alladhi la yamutu waljinnu walinsu yamutun, na majini na wanadamu wanakufa, majini na wanadamu wanakufa, ambapo kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Aya zote hizi zinaonyesha kwamba kila kitu kitakufa na asiyekufa ni Allah subhanahu Wa ta'ala. Alhadithu muttafaqun alayh, hadithi ameipokea Imam Bukhari wa Muslim, na lafzi hii ni ya Muslim na ameifupisha al-Imam al-Bukhari. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu ni hadithi pia ya Ibn Abbas. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aidan qala hasbuna Allah wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim hina ulqiya fi an-nar wa qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa anaongea jambo lile likawatia hasira na kuamini kwamba Ibrahim ndiye atakayekuwa amefanya tendo lile baya la kuivunja miungu yao, na wakaafikiana kwamba wamwadhibu na kuwasha moto uliokuwa mkubwa, moto ambao hakuweza mtu yoyote kusogea ili kwenda kumuingiza na kumtia mule ndani ya animal wakil. Kama ananitosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye atakayeniokoa na moto huu, na yeye ndiyo wakili aliyekuwa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ibrahimu kuyasema maneno yale, naye alisema kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukasema ewe moto kuwa baridi, yani kuwa baridi kwa maana ya kuondoa lile joto na ile hali ya kuunguza, wa salaman, na uwe salama kwa maana usiwe ni mwenye kuangamiza. Kwa maana wakati mwingine baridi inaweza ikaangamia, ikawa ni sababu ya kuangamia yule aliyekuwa ndani yake, bali kila kitu ni chenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama Allah angeufanya moto kuwa baridi, basi baridi ile ingekuwa ni yenye kumwangamiza Ibrahim. Lakini Allah akawa pia ameiamrisha ile baridi kuwa katika hali ya salama, ili aweze kuishi ndani ya ule moto na akitoka atoke katika hali ya salama. Sasa hadithi hii imekuja katika kuonyesha ni namna gani Ibrahim alivyoweza kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kule kumtegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawa amemsalimisha na ile adhabu ya moto aliyokusudia watu wake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahimu sallallahu alayhi wasallam hina ulqiya fi an-nar, pale alipotiwa motoni. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, lakini si tu Ibrahim bali maneno haya aliyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yake, hina qalu, wakati waliposema wanafiq na wale wenye maradhi, waumini wenye maradhi katika nyoyo zao, inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika watu kule Maka wamekusanyika na wakakusanya vifaa na silaha mbalimbali kuja kukupigeni na kukuueni katika mji wa Madina, kuvamieni na kukuueni katika mji wa Madina, kulipiza kisasi kile ambacho mlichowafanyia katika mwaka wa pili katika vita vya Badri. Abu Sufyan na watu wake wamekusanyika wakiwa na njama ya kuja kukumalizeni. Fakhshawhum, fakhshawhum. Sasa mnachotakiwa nyinyi muwaogope, mrudi nyuma, mumtenge Mtume Muhammad na Muhammad yabaki peke yake. Ha? Fakhshawhum. Kishafanya hivyo mtakuwa mmesalimika. Fazadahum imana, maneno yale yakawa yamewazidishia imani. Yani hawakurudi nyuma, walimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakurudi nyuma, walimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatutosha. Toshelezo letu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo wakil aliyekuwa mzuri.
Jawabu, fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhu fadlin adhim. Wakawa wamegeuka na kurejea kwa neema za Allah na fadhila zake, hawakupatwa na madhara, na wakawa wamefuata radhi za Allah, na Allah ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Kwa maana haya amesema makhalili wawili, Khalilullah Ibrahim, wazi, attakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Khalilullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, kwamba hakika Allah amenifanya mimi kuwa ni rafiki yake kama alimfanya Ibrahim kuwa khalil. Na hii ni sifa miongoni mwa sifa za hawa mitume wawili, na hakupewa sifa hii mtume yoyote wala kiumbe chochote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hii ni radi kwa wale wanaosema kwamba Ibrahim Khalilullah wa Muhammadun Habibullah wa Musa Kalimullah. Wa Musa Kalimullah. Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema nasi sahihi, bali al-khulla ni sifa khasa ambayo wamepata watu wawili, manabii wawili. Ama mahaba hii ni sifa amma. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al-muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu at-tawwabin, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al-mu'minin. Hizi sifa ambazo watu wanaingia wengi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hususia hawezi kupewa sifa ambayo aliopewa watu wengine wengi, bali sifa khasa ni sifa ya nini? Ya khulla. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama pia na yeye akawa ameeleza kwamba hana ruhusa ya kumfanya mtu kuwa khalili wake. Wala kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Abubakar khalila. Lao kama ningekuwa mimi naweza kumfanya mtu kuwa kipenzi changu katika sifa, katika daraja ya khulla, basi ambaye angepata hii nafasi wa kwanza kabisa angekuwa ni Abu Bakrin Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, الحديث الرابع لا وفي رواية له عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان آخر قول إبراهيم حين ألقي في النار حسبي الله ونعم الوكيل. Kwamba kana akhira qauli Ibrahim, ilikuwa neno la mwisho la Ibrahim wakati alipotupwa motoni, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ilikuwa neno hili. Wazi. Wa الحديث الرابع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. رواه مسلم. قيل معناه متوكلون وقيل قلوبهم رقيقة. Kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema yadkhulul jannata, siku ya kiyama wataingia peponi aqwamun, watu, afidatuhum, nyoyo zao, mithlu afidati tairi, ni mfano wa nyoyo za ndege, ni mfano wa nyoyo za ndege. Na hii itakuja katika hadithi huko mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ahamiyatul at-tawakkul, na kwamba watu kama watatawakal kwa Allah mfano wanavyotawakal ndege, Allah atawaruzuku kama anavyowaruzuku hao ndege ambao wanatoka asubuhi wakiwa matumbo hayana kitu na njaa, wanarudi wakiwa wameshiba. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Anarudi akiwa ameshiba, akiondoka anaenda alikokuwa ameelekezwa na Allah. Yeye hajui kama atapata chochote, lakini akirudi arudi ameshiba. Kwa hiyo moyo huu ni moyo wa kutawakkal. Moyo huu ni moyo wa kutawakkal, na siku ya kiyama watu wataingia peponi nyoyo zao zikiwa ni Kama nyoyo za ndege ni zenye kutawakkal, au nyoyo zao zikiwa laini. Raqiqa maana nyoyo zilizokuwa laini na nyepesi, sio nyoyo ngumu. Hadithul khamis wa mahallu shahid afidatuhum raqiqa maanahu mutawakkilun. Na hapa mtaona fiqhu ya nani? Fiqhu ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ameleta hadithi hii kwa maana ya hili neno afidatuhum raqiqa, lakini baada ya hadithi akaleta na maana ambayo katika hii maana inakwenda moja kwa moja kuchukua maana ya babun fil yaqini wa madha wa tawakkul, babun fil yaqin wa tawakkul. Hadithul khamis qala rahimahullah ta'ala an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu annahu ghaza ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam qibala Najd falamma qafala rasulullah sallallahu alayhi wasallam qafala ma'ahum faadrakatuhum alqailatu fi wadin kathiri al'idahi fanazala rasulullah sallallahu alayhi wasallam watafarraqa an-nasu yastadhilluna bish-shajari ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة فعلق بها سيفه ونمنا نومة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي فقال إن هذا اختلط علي سيفي وأنا نائم فاستيقظت وهو في يده سلطا قال من يمنعك مني قلت الله ثلاثة فلم يعاقبه وجلس. متفق عليه. وفي رواية قال جابر كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بشجرة فاخترطه فقال تخافني؟ قال لا. قال فمن يمنعك مني؟ قال الله. وفي رواية أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه قال من يمنعك مني؟ قال الله. قال فسقط السيف من يده فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فقال من يمنعك مني؟ فقال كن خير آخذ. فقال تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال لا، ولكني أعاهدك ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فأتى أصحابه فقال جئتكم من عند خير الناس. قوله قفل أي رجع، وعضاه الشجر الذي له شوك، والسمرة بفتح السين وضم الميم الشجر من الطلح وهي العظام من شجر العضاه. واخترط السيف أي سله وهو في يده سلطا أي مسلولا، وهو بفتح الصاد وضمها سلطا أي أو سلطان، سلطا أو سلطان. Hadithi ya tano ni hadithi ya Jabir bin Abdullah Al-Ansari, radhi za Allah ziwe juu yake, annahu ghaza ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam qibala Najd. Ndio ile vita vya ghazwatu Dhat ar-Riqa. Ghazwatu Dhat ar-Riqa. Alipigana Jabir pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Dhat ar-Riqa. Ni ismu makan, jina la sehemu ambalo lilikuwa vita vile, na maeneo yalikuwa ni maeneo ya Najd, maeneo ya Najd, maeneo ya mashariki, maeneo ya mashariki mwa Madina kwa wakati ule. Sababu Mtume alikuwa anatoka Madina anaelekea Najd, kwa maana alikuwa anaelekea mashariki. Wazi? Hata katika ile hadithi hunaka yatla qarnu shaitan au yatla qarnu shaitan wa ashara ila al-mashriq, bi maana ilikuwa qibla al-Najd, ilikuwa upande wa Najd, ambao Najd kwa sasa ni mikoa ya Riyadhi wa mawaraahu, mikoa ya Riyadhi na nyuma yake huko ambapo ni Iraki na Shamu na kuendelea.
Na hunaka yatlu qarnu shaitan, wanavyotafsiri wanawachuoni wanasema hunaka yatlu qarnu shaitan kwa maana ya al-Iraq, kwa maana ya al-Iraq kwa mawaraa, na sio Najd, kama jinsi ambavyo masufi na makhurafi wanavyodai kwamba karnu shaitani Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullah ta'ala. Naam. Falamma qafala, pigana mpaka wakamaliza mapambano. Mapambano yalipokwisha, wakawa wanarejea. Sasa falamma qafala, qafala bi maana raja. Walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea, raja mahum, qafala mahum, alirejea pamoja na masahaba, hakuacha, alirejea nao. Asema fadrakatuhumul qaila, ukawapata usingizi ule wa kupumzika, usingizi wa mchana ambao jua kali, watu wanahitajia kukaa chini ya vivuli wapumzike. Wazi. Fadrakatuhumul qailatu fi wadi kathiri al-idah, ukawapata usingizi ule wa mchana katika bonde ambalo lilikuwa na miti mengi, ilikuwa na miti mingi. Sababu al-idahu ameeleza hapa al-Imamu nayo kwamba ni ashajaru alladhi lahu shauku, ni mti uliokuwa na matawi mengi. Ni mti ambao ulikuwa na matawi mengi, na matawi hayo yana asili ya miba, tawi yenye asili ya miba. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akashuka pale, akateremka pale kwa maana ya kupumzika ili aweze kupata kailula. Kailula ni usingizi wa mchana. Watafarraqa nasu, walipomuona mtume kakaa chini ya mti, tena mti ndio uliokuwa na kivuli kizuri, watu kila mmoja akaanza kutafuta mti wake. Tafarraqa nasu, watu wakatawanyika. Sawa sawa. Bishajari yastadhilluna bishajari, wakiwa wanatafuta, yatlubuna dhil, yastadhillun, yani wanatafuta vivuli kwenye miti. Wanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na mtume akateremka sala na salamu ziwe juu yake, tahta samura, tahta samura, ambayo samura bifathi sini wa dhammiha au sumra, wa dhammi almim, as-samura ni shajaratu min at-talhi, shajaratun min at-talh, ni mti wa talh, ni mti wa talh, mti uliokuwa na miba mingi, wa talh mandud, mti uliokuwa na matawi yenye kuingiana ingiana, mti uliokuwa na kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale. Wazi. Fa'allaqa biha saifa, ule mti akawa amechukua upanga wake, mtume akauning'iniza kwenye moja ya tawi la ule mti upanga wake. Wanimna naumatan, tukalala usingizi wa fofofo, yani tukalala usingizi kabisa. Hapo wamechoka, pata kivuli, pulizwa na upepo, akalala. Faidha Rasul sallam yad'una, mara tunaamshwa na Mtume sallam anatuita. Faidha punde, Rasulullah sallam yad'una, Mtume sallam anatuita. Kumbe wakati wao wamelala, kuna tukio lilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallama baina yake yeye na Arabi na bidui aliyotoka huko maporini kuja kuchukua ule upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtisha kumuua na kumwambia nani atakaokoa hapa baada ya kuwa mimi tayari nimeshachukua upanga, nishautoa katika ghimd, nishautoa katika ala, sasa hivi hakuna zaidi ya kukumaliza. Wa idha indahu arabiyun, punde tu tunakwenda kwa Mtume tunamkuta mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo bedui. Faqala, Mtume akaanza kutuhadithia na kusema, inna hadha, hakika huyu bedui, ikhtarata alayya saifi wa ana naim, aliuchukua kwangu mimi upanga akaushika sawa kwenye mkono wake, hakika nikiwa mimi nimelala. Yani aliushika upanga na akauchomoa katika ghimti, katika ile ala, nikiwa mimi nimelala, wa ana naim.
Fastaikaztu, nikaamka, wa huwa fi yadihi saltan, hali ya kuwa ule upanga upo kwenye mkono wake ukiwa wazi, yani haupo kwenye ala tena. Visu au upanga huwa zinakuwa kwenye ala yake. Ukishautoa ule upanga unakuwa wazi, bimaana kazi yake ni kukata na kuua. Sawa sawa, eh? Naamka naona upanga haupo tena kwenye ghimdi. Qala man yamnauka minni, akanambia ni nani atakayekuzuia na mimi? Ni nani atakayekuokoa na mimi? Nani atakayekutoa katika maangamio yako kwangu mimi? Na au nani atakayekuzuia nisikuue? Aqultu, nikasema Allahu, Allah ndiye atakayeniokoa. Mahalu shahid, eh? Nini hapo unasoma? Atawakkul. Tawakkul. Sababu umetoka vitani nakutana na mtu ambaye sio Muislamu, na nyinyi mko pigana na makafiri, umelala umetungika silaha yako juu, maana yake hauna habari. Unamkuta anakuamsha, unaamka unamkuta tayari kisha uchomoa kabisa. Maana bora ungekuwa ndani ya ile ala yake. Utasema labda anataka tu kukusalimia. Lakini kisha uchomoa anataka nini? Alafu pamoja na yote anakuuliza nani atakayekuokoa hapa? Kama ni mtu hauna kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasema wewe ndio utakayeniokoa. Maana ukitaka utaniua, ukitaka utaniacha. Lakini Mtume sallama kwa kule kutawakkal kwake akasema Allahu, akasema Allah tena mara tatu, akasema Allahu thalathan, mara tatu. Kisha akasema wala yuaqibuhu, na wala hakumwadhibu, wajalasa, na akakaa chini. Lakini hii riwaya hii ni mujmal. Hii riwaya ni mujmal ambayo riwaya inayokuja kufasiri nini kilichotokea baina ya yule Arabi na Mtume alayhi salatu wasalam ni hizi riwaya mbili. Na ndio maana kwa fiqh ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala akaleta riwaya nyingine na nyingine katika kufasiri riwaya iliyotangulia. Akasema fi riwaya qala Jabir, nafsu al-qissa, kisa kile kile. Allahu musta'an. Waqtu al-adhan. Wa fi riwaya qala Jabir kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam bidhati riqa. Katika riwaya anasema Jabir, as-sahabi alladhi rawa dhalika al-hadith, kunna ma'a Rasulillah, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah, bidhati riqa'i, katika eneo linaloitwa dhati riqa. Fa idha taina ala shajaratin, pale tulipokwenda punde tukaenda kwenye mti dhalilatin, wenye kivuli, taraknaha li rasulillah, tulipoona ule mti una kivuli tukauacha kwa ajili ya mtume alayhi salatu wasalam. Masahaba walikuwa wanamtangulizia mtume vitu vizuri. Hata katika vita kabla ya kupambana lazima amtengenezee mtume sehemu ya kupumzika. Ndio ilikuwa tabia ya masahaba. Na kadhalika hawamwachi mtume sallam aende akawa yeye ni urdhatun lilhalak, au ni sehemu ya maangamio. Kabla ya kuangamia basi waangamie kwanza wao. Kwa hii sehemu ya kupumzika basi atapumzika kwanza mtume alayhi salatu wassalam. Fajaa rajulun minal mushrikin, akaja mtu katika washirikina, wa saifu rasulillahi muallaqun bishajarati, akaukuta mtume upanga wa mtume, saifu rasulillah, upanga wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yake muallaqun bishajara, umetungikwa kwenye mti. Fakhtaratahu, akauchukua ule mti, ule upanga na kuuchomoa kutoka kwenye ala yake. Faqala, akasema takhafuni, unaniogopa? Qala, mtume akasema la, sikuogopi. Qala faman yamnauka minni, akamuuliza ni nani atakayekuzuia mimi nisikuue? Qala Allahu. Sawa, eh? Mahallu shahid. Qala Allahu, akasema Allah ndiye ambaye atakayenizuia, atakayezuia wewe usiniue mimi. Naam, tusize adhana kidogo.
Wa fi riwayati Abi Bakr Ismaili fi sahihihi, katika riwaya ya Abu Bakr al-Ismaili katika sahihi yake, qala man yamna'uka minni, yule Arabi alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani atakaye kuzuia nisikuue? Nani atakayezuia mimi nisikuzuru au nisikuue? Qala Allahu, asema Allah ndiye atakayezuia. Qala fasakata saifu, sawa, akasema upanga ukamdodoka min yadihi, kutoka mkononi mwake. Fasakata saifu min yadihi, upanga ukamdodoka kutoka mkononi mwake. Wa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-saifa, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua ule upanga. Faqala man yamnauka minni, naye akarudisha lile swali, na wewe ni nani atakayezuia nisikuue? Faqala kun khaira akhidhi, ile Arabi akamwambia sema kuwa ni mbora wa waliochukua huo upanga. Kun khaira akhidhi, kuwa katika wabora waliouchukua huo upanga, sababu ushauchukua, ukiniua utakuwa katika watu wabaya. Kun khaira akhidhi. Faqal, Mtume sallallahu alayhi akasema, namlingania, tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, unashuhudia kwamba Allah hapana aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wa Allah. Qala, Arabi akasema la, sishuhudii hivyo, walakini uahiduka, lakini mimi ninakuahidi alla uqatilaka, kwamba sintokupiga vita, wala akunu ma qaumin uqatilunak, kwamba sintokupiga vita, wala akunu, na wala sintokuwa ma qaumin, na watu yuqatilunaka, wenye kupiga wewe vita. Zamani kulikuwa na tabia hata kama vita sio vyako, unaitwa, unaungana, mnaenda kupigana vita na watu wengine. Na wakati wa Uislamu pia hivyo walikuwa wanakutanika makabila yanaungana na kuja kupiga vita Uislamu. Fakhalla sabilahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha, akamwambia nenda, umesha kataa kuwa Muislamu, lakini umesema kwamba hautowahi kupigana na watu ni kunipiga, wala wewe hutowahi kunipiga, basi wewe upo huru. Faata ashabahu, wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa masahaba zake, faqala, akasema jitukum min khairin nas, min indi khairin nas, nimekujieni. Faata ashabahu, yule bwana akaenda kwa watu wake, faqala, akasema jitukum min indi khairin nas, nimekujieni kutoka kwa mbora wa watu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kile kitendo ambacho alichokifanya alichomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu kwa hali ya mtu wa kawaida asingeweza kumwacha, kwa hali ya mtu wa kawaida asingeweza kumwacha. Kafala maana rajaa, alirejea. Wal idahu shajaru alladhi lahu shauk, ni mti wenye miti na miba. Wa samura bi fathi sin wa dhammi al-mim, bimaana shajaru min at-talhi, ni mti unaotokana na talh, na talh ni moja katika miti ya majangwani. Wa hiya al-idhamu min shajari al-idah, na ni ile miba au matawi katika mti huo wa idah. Ikhtarata as-saifa ay sallahu wa huwa fi yadihi, sallahu wa fi yadihi, aliutoa ule upanga wake ukiwa katika mkono wake. Sultan ay maslulan, upanga mkali. Wa huwa bifathi sadi wa dhammiha, sultan wa sultan, hutoa upanga katika ala yake ukiwa na ukali. Alhadithu sadis, hadithi ya sita. An Samura radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ma'nahu tadhhabu awwal an-nahari khimasan ay dhamirata al-butun min al-ju' wa tarji'u akhir an-nahari bitanan ay mumtali'ata al-butun. Hadithi hii ya sita ni hadithi iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, anasema samitu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu lake akisema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau kama nyinyi mtamtegemea Allah haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea. Hadha huwa mahallu shahid min hadha albab, babu fil yaqin wa tawakkul. Sah? Naam. La razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Allah angekuruzukuni kama anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasa, ndege anatoka asubuhi akiwa tumbo liko wazi, ana njaa, wataruhu bitana, na anarudi ameshiba. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi na akasema ni hadithi nzuri, hadithi hasan. Maanahu, maana ya hadithi, tadhhabu awal an-nahar, sababu al-ghudu wa dhahab awal an-nahar, ni mtu kwenda mwanzo wa mchana, mwanzo wa mchana kwa maana ya asubuhi. Wazi? Tadhhabu awwal an-nahar khimasa ay dhamirata al-butun min al-ju', tumbo likiwa wazi kutokana na njaa. Watarjiu akhir an-nahari bitana, na anarejea huyu ndege mwisho wa mchana. Arrawahi hiyo rawahu ni kutoka au kurejea usiku au jioni. Bitanan ay mumtali'at al-butuni, tumbo likiwa limejaa. Kalamu wazi? Naam. Alhadithu sabi', hadithi ya saba, an Abi Umara al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya fulanu idha awaita ila firashika faqul Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik waljatu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'an wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa nabiyyika alladhi arsalt fa innaka in mitta min laylatika mitta ala alfitra wa in asbahta asbahta khaira. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin fi sahihain an al-Bara qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha awaita madja'ak fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman wa qul wa dhakara nahwahu thumma qala waj'alhunna akhira ma taqul, waj'alhunna akhira ma taqul. Hadithi tunataka tumalize darsa na nusu, kuna watu wanatoka mbali. Tusome hadithi hii vizuri, sawa? Inabidi tuiache tuje tuisome katika darasa litakalokuja, ili tusifanyie tarjama haraka haraka. Naktafi bihadha, Allahu aalam. Sallallahu sallam baraka bina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.